Okay, na ni nani hasa alikuwa anakuinspire na anakusukuma na ukimwangalia unasema da, nataka niwe kama huyu?
Kwa kipindi kile cha nyuma nilikuwa napenda sana Kanumba. Vile alikuwa akicheza Kanumba, yeah, sana.
Okay. Na mpaka sasa umefanya kazi ngapi? Toka uanze kushoot scene au filamu tofauti tofauti, short movie, filamu ambazo zimetoka kabisa rasmi ambazo wewe upo ni ngapi? Na ambazo hazijatoka labda zipo bado zinapikwa ni ngapi?
Filamu kwa kipindi cha nyuma kabisa tuseme, kwa sababu baadaye nilikaa baada ya miaka 4 nikakaa tena. Nikawa nimekaa, nikawa nimesimama baada tena kama mwanamke, uzazi nini, kwa hiyo nikakaa.
Okay.
Ila kwa miaka hiyo ilikuwepo Ua Jeusi, ilikuwepo Dogo Janja, ilikuwa inaonyeshwa TBC, na zingine zingine nahisi nimezisahau nikivimba kidogo.
Ndio.
Ila kwa sasa tunayo, niliingia kwenye Mtaa wa Kazamoyo pia, nilipita, nikaja kuna Lilian ndio ipo sasa hivi tunafanya rehearsal, na hisi watu wanaiona kidogo kwenye WhatsApp narusha kama rehearsal.
Okay.
Nipo kwenye ma twins hawa ni wakina Mroni Twins,
Okay.
Reginamroni.
wakina Reginamroni, kule ndo nipo, ndio mabosi zangu.
Oh.
Na DNL pia nimecheza, inaitwa Kataa ukatili wa kijinsia, ni movie.
Okay. Ndio. Ni nyingi sana. Maana ukiwa unazikumbuka hapa tutakuwa tuna nani? Ni nyingi sana, hongera kwa hiyo.
Sawa. Asante.
Umesema changamoto kwamba umesitisha kwanza then ndo ukarudi. Kwa nini hii inakuwa inatuumiza sana sisi wanawake? Yaani kwamba yani imekuwa kwamba mtu akishabeba ujauzito basi inabidi asitishe vitu vyake alafu ndo aanze tena. Hii kwa management uliokuwa nayo ilikuwa inakuchukuliaje wewe? Na wewe pia uliwezaje kunyanyuka? Maana unajua ukishakaa mashabiki sisi tunakaa. Ukirudi ndo tunaanza sasa kuchungulia chungulia. Aliondokaga bwana, aliondokaga bwana. Hii wewe ilikupaje changamoto na uliwezaje kuitatua afu ukarudi tena kwenye game?
Kwa mimi ilikuwa ni changamoto, maana nilivyotoka nilikaa sana, ndani ya miaka 8 nimekaa. Kwa hiyo nikaja kukutana na dada mmoja anaitwa Monica Madinda, ni producer pia.
Sana.
Tulikuwa tumeishi nyumba moja, kwa hiyo tukatokea kupendana. Kwa ndio akaja kuniambia mimi naigiza. Aliponiambia nikamwambia na mimi pia nilikuwa mwigizaji, nishawahi kutoka sehemu fulani 1 2 3.
Okay.
Akaniambia sawa. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa ni mjamzito wa mtoto wa pili. Kwa baadaye nilipojifungua tena ndio nikamwambia basi naomba unishike mkono.
Okay.
Akaniambia sawa, ni katibu wa TDFA wilaya ya Temeke.
Okay.
Ndio alipoanza kunishika mkono ndio nikanyanyuka tena. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo.
Okay. Asante sana Monica. Sasa vipi mahusiano yako labda hayakupi changamoto pia katika uigizaji? Maana kuna wanaume mwingine akishakuona upo mbele ya kamera alafu tena umeambiwa umpige busu huyu huyu, muite mume wangu, mume wangu, mume wangu, yani anaona kama ni uigizaji yeye tunajua, ila kuna wengine wana wivu. Hiyo pia haikupi changamoto?
Hapana, kwa sababu toka mwanzo nilikuwa nishamwambia kama mimi naigiza, ila kwa sasa sipo kwenye mahusiano.
Single mother.
Yeah.
Hiyo nayo ni changamoto nyingine. Okay, sitaki kuongelea sana ya huko.
Kwa kweli.
Hayo ni mambo binafsi. Yes. Okay, tukija sasa kwenye malipo. Toka umeanza kuigiza na umerudi hivi. Sasa hivi umerudi. Vipi malipo yanakuwaje katika management uliopo? Mnalipwaje? Na katika kulipwa, je, huwa mnakuwa na mikataba ambayo bwana we anakuja hapo producer, manager, mimi na sini utacheza sini 6. Mkataba wako utasema hivi hivi na hivi, utalipwa kiasi kadhaa, au nyie kwa management mmewekaje?
Upande wangu mimi bado sijafikia huko.
Okay.
Bado sijafikia huko. Ila wengine wanafanya na inakuwa hivi. Upande wangu mimi wakiniita nikienda, kama tukifanya kama ni simu zangu ngapi, basi ananipa anachonipa, nashukuru.
Ile inakuwa makubaliano kabla.
Hapana, mara nyingi kwangu mimi sio makubaliano kabla. Ile nikishafika.
Unacheza sini na haujui unalipwa shilingi ngapi? Ah, hapana, hapo unaidanganya.
Kipindi cha nyuma ndio tulikuwa tunalipwa kama nilipokuwa chuo cha Suspended. Mzee tu alikuwa anatupa wasanii ambao ni chipukizi, tulikuwa tunalipwa 40,000 kila sini moja.
Okay.